Mtendaji wa kata tumempa maelekezo amsaidie kupata dereva mwaminifu ambaye ataweza kutunza hichi kifaa, kukisimamia vizuri na kumpa yale marejesho ya kila siku mama, ili mama sasa apate kipato cha kuhudumia watoto wake yeye na mwenza wake. Lakini niseme tu kwamba hizi ni documents ambazo tumezisajili kwa jina la mama mwenyewe. Kwa hiyo ni ya kwake halali, hakuna mtu wa kumnyang'anya. Na tunaendelea na process zingine za kusajili, bado alikuwa na changamoto ya kupata kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo hiyo ofisi yangu itasimamia na tunatarajia ndani ya wiki moja atapata kitambulisho chake cha NIDA. Kwa hiyo mama, uwe na amani, hii pikipiki ni yako kabisa kwa asilimia zote. Ehe, na hapa kuna cheti kabisa cha usajili ambacho kimeandikwa jina lako. Kwa hiyo utembee kifua mbele. Si ndio eh? Ehe, tembea kifua mbele.
Asanteni sana.
Ehe, tembea kifua mbele kwamba hii ni mashine yako mwenyewe. Ehe. Kwa hiyo sisi kama serikali tu mtendaji pale atahakikisha tunapata dereva ambaye ni mwaminifu, ambaye na sisi tutamfuatilia, tutakuwa tuna nyaraka zake zote, tujue kabisa ni mtu wa mtaa fulani, nyumba fulani, anafanya shughuli fulani, documents zake tuwe nazo, ili sasa sisi ujanja ujanja akamrubuni mama yetu hapa. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kukukabidhi hii.
Wa kwanza nimezaa peke yake, wa pili nimezaa mapacha, wa tatu nimezaa mapacha wanne. Changamoto zinakuja kama pale mfano baba mambo ya shule, mambo ya nini, mambo yani kuna changamoto, lakini afadhali kidogo hata watatu. Hawa wanne ndio wana changamoto sana.
Na umri wao ukoje?
Na miaka 36.
Umri wa watoto ukoje? Mpangilio wao.
Kuna mmoja na miaka 10 kasoro wa kwanza, wa pili ana miaka 7, wa tatu ana miezi 7.
Na vipi leo hii umesaidiwa pikipiki? Kwako itakusaidiaje?
Itanisaidia sana kuhusu na watoto, maziwa na mahitaji mengine, sabuni nitapata.
Na mazingira unayoishi yakoje pia? Unaishi na mwenza wako ama uko mwenyewe?
Naishi na mume wangu.
Maisha yakoje? Watoto 7, kipato kidogo.
Yaani maisha yetu ndio hivyo hivyo tu, yani ya kuungaunga. Sababu nakokaa kule karibu na bonde, basi michicha, maharage ndo basi ndo mboga zetu tunakula. Hivyo hivyo siku zinaenda.
Ofisi ya mkuu wa wilaya kupitia kitengo chake imekuona, lakini kuna Watanzania na dunia kwa ujumla ambao inakufuatilia, pengine unawaomba kitu gani waendelee kukusupport?
Yaani naomba msaada tu. Msaada wa maziwa, msaada yani wakiwa na chochote chochote, hata akisema leo tumepata unga, basi mimi napokea nashukuru. Chochote kile atachosema mtu kaguswa nacho basi akinipa mimi nashukuru.
Unafunga uzazi ama unaendelea?
Kwa kweli hapo sijajua, ila napumzika.
Mtu akiamua kukusaidia, anakusaidia labda kwa kutumia mawasiliano yake ya simu.
Simu ninayo
Tajia nambari.
07 88 50 86 45.
Rudia tena, hebu rudia.
07 88 50 86 45.